Ambaye alimshawishi nani? Mwanamke. Mwanamke wakati anajifungua yule Kaini alikuwa bado ana uwepo wa yule shetani ambaye ni nyoka. Kwa hiyo alimzaa mtoto ambaye ni Kaini akiwa ana vinasaba vya shetani, vya nyoka nyoka. Alivyokuja kumzaa Habili, Habili alikuwa ni mtoto mwenye neema ya Mungu. Mwisho wa siku lile lijoka likamuua nani? Habili. Ile inatufundisha sana hata kwenye familia zetu, watoto wa baba mmoja mama mmoja, nyoka wapo jamani. Yaani usiseme huyu ni damu yangu mimi. Damu yako anapenda ujenge. Damu yako anapenda upate pesa. Yaani dada yangu anajifanya anajua, yani kila siku wao wanakula vizuri kuliko sisi familia. Yaani huyu dada yako huyu. Mwambie jirani nyoka wapo ndani pia.
Nyoka wapo ndani pia.
Pigie Yesu makofi. Hebu geukie jirani yako mwambie hivi hatuko na nyoka hapa kweli?
Hatuko na nyoka hapa kweli.
Eh? Kwenye live najua wapo. Wapo. Live lazima wawepo. Haleluya.
Amen.
Mimi naangalia na watu 2000, 3000 mpaka watu 20,000 na ngapi huko muda mwingine. Nyoka hawakosekani. Mwambie jirani Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi. Wengine walikuwa ni Mafarisayo walikuwepo tu. Yaani Mafarisayo hutawakosa mwanangu. Yaani ukiona nyota yako inaweza kuvuta watu wengi. Magaidi lazima na wenyewe wataingia. Na wenyewe watapitisha maneno fulani. Hamna kitu hapo.